Sayyidina wa habibina maulana Muhammadin al-mab'uth rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurr al-mayamin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'du, fa ya rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tunaendelea na ada yetu ya kukumbushana kila baada ya swala ya dhuhuri, na kwa siku yetu hii ya leo tunaendelea na masala ya kifiqhi. Tupo katika mlango wa hija tukielezea nguzo za hija. Tumemaliza nguzo ya al-ihram, sasa tunaingia katika nguzo. Jana tulikuwa tumemalizia mahdhuratul hajj, mambo ambayo ni haramu kisha kuwa umeingia ndani ya ihram. Leo tunaendelea na kuitaja nguzo ya pili ambayo ni at-tawaf. Ukishakuwa umeingia katika nia, aidha unataka kufanya umra au unataka kufanya hija, kinachofuatia ni amali ya tawaf, iwe ni tawafu umra au tawafu al-hajj, ambayo kwenye tawafu al-hajj inaitwa tawafu al-ifadha na kwenye umra inaitwa tawafu al-umra, ambazo zote hizi ndio nguzo. So tawafu zinagawanyika sehemu tatu, kuna tawafu al-qudum na kuna tawafu al-ifadha na kuna tawafu al-wadaa. Hizi ni aina za tawafu tatu, ambayo kwenye ifadha ukifanya umra inaitwa tawafu al-umra, lazima uitekeleze kumaliza matendo ya umra. Na ukiwa umeingia ndani ya mji ule unatakiwa ufanye tawafu kama tahiyya lil masjid, na unapotoka mji kama ule lazima uwage, kwa hiyo inaitwa tawafu al-wadaa. Anasema ar-ruknu thani wa huwa tawafu. At-tawafu ni kitu gani? Huwa ad-dawranu hawla al-baiti sab'ata ashwat, ni kule kuzunguruka pembeni pembeni mwa nyumba tukufu ambayo ni Al-Kaaba, raundi saba, sab'ata ashwat, raundi saba. Hiyo ndio tawafu. Kwa hiyo tawafu ukisikia maana yake ni kuraundi, kuzunguruka, kuizunguka ile Al-Kaaba pale unapoanzia mpaka unapomalizia moja, unapoendelea ukifikia pale unapoanzia mbili, hivyo hivyo mpaka zifike raundi saba. Hivyo ndio inajulikana ni at-tawaf. Lakini tawafu ina sharti zake za kuzitekeleza, ina sunna zake za kutekeleza na ina adabu zake za kutekeleza. Sunna na adabu kisha kidogo. Sunna ni mambo ambayo ukiwa ya madhahiri yake kwamba kufanya kitu fulani na fulani na fulani, lakini adabu ni ile namna ya utekelezaji. Sasa katika namna ya utekelezaji, saa nyingine ikikosekana adabu kitu chenyewe kishaharibika chote, lakini sunna mara nyingine ikikosekana bado lile jambo lipo katika figa yake, lakini adabu ikikosekana maana inapoteza ile asili ya kitu. Kwa hiyo tutaona kwamba ina shurut na sunan na adab tatawaqafu haqiqatuhu alaiha. Ndio maana anasema kwa adab tatawaqaf haqiqatu alaiha, kwamba ndio inasimamia ule uhalisia, uhakika wa kupatikana nini ile tawafu yenyewe. Hayo mambo ya adabu kama tutakavyosoma. Anasema shurutuhu, sharti za tawafu ni nyingi, kwa hapa tumezitaja, zimetajwa chache. Wahia nazo, ya kwanza katika sharti ili tawafu isihi an-niyya, sababu ziko tawafu sampuli tatu. Kwa lazima utie nia tawafu gani unaifanya. Na nia tukisema jamani, sio kwamba lazima kusema ile kwamba nawaitu nawaitu, sio kwamba ni lazima hivyo. Maana tunasema nia kwamba ile intention yako iko katika jambo gani pale.
Kwamba umweke Mwenyezi Mungu pale mbele, kwa mimi ya Rabbi nataka kufanya jambo fulani na fulani na fulani, kwa lugha yoyote. Lakini lugha ya Kiarabu ndio lugha ya sheria. Ukiwa umeweza kutamkania kwa sura kama hiyo, basi ni jambo zuri. Kwa hiyo nia, idh amalu bin niyat, hakuna budi litaif, kwa mtu ambaye mwenye kutaka kutufu, min niyati tawaf, kuleta nia ya tawaf. Haya, nia ya tawaf ni ipi au ni kitu gani? Anatuambia Sheikh ni ile azmul qalbi ala tawafi ta'abudan lillahi ta'ala, ni ile azma yako ya kuzunguka Kaaba kwa ajili ya ibada tu, so unazunguka kwa kitu kingine. Maana ikija ile hali yako ya tesho, mnazunguka kwa ajili ya kuabudu tu, sio unazunguka kwa sababu unaona watu nao wanazunguka. Hiyo itakuwa bado hujafika katika kusudio la kiibada, kwamba unajua mimi nazunguruka hii Al-Kaaba ni ibada kwa ajili ya kutakasia Mwenyezi Mungu, na ina falsafa kubwa sana, kwa sababu na wewe unakuwa umejivisha umbile na sura ya nini, ya malaika, kwa sababu malaika yatufuna inda arshi rahmani daiman sarmada, wao wanatufu daiman sarmada. Ikitoa kundi hili 70,000 wakiingia wengine hawarudi, wanatufu tu. Kuna malaika wamewekwa wanatufu, wanatufu. Hizi ibada zetu tulikuwa nazo sisi huwa tunafanya hali ya wakati na hali tunaondoka, lakini malaika wanakuwa wao wamepewa hali hiyo special, watu maalum, nini, malaika maalum wanakuwa kazi yao ni hiyo tu saa zote. Kwa hiyo na wewe ukitufu unatufu kama vile wanavyotufu malaika katika arshi ya Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio sharti ya kwanza. Sharti ya pili, at-taharatu minal khubuth wal hadath au khabath wal hadath. Khabath wal hadath. Khubuth ni maana nyingine, khabath wal hadath, kutaharika kutokana na nini? Na uchafu wa kimazingira. Khabath, uchafu wa kimazingira, uchafu wa waziwazi. Usiwe na kitu najisi, usiwe na kitu kichafu ambacho kitazuilia kusihi swala. Wal hadath, na uchafu wa kimaana. Hadath ni uchafu wa kimaana, maana kwamba usiwe huna udhu au labda usiwe mtu una janaba, uchafu wa kimaana. Kwa hiyo unataka katika sharti ya kusihi tawaf utaharike na vitu hivi viwili, utaharike na uchafu wa kimazingira, kwamba usiwe na najis katika moja ya najis, na uchafu wa kimaana. Kwa nini? Kwa sababu Mtume sasa ametueleza katika habari ya Imam Tirmidhi, hadithi ya Tirmidhi, kwamba anatuambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, at-tawafu hawla al-bayt mithlu as-salah, at-tawafu hawla al-bayt mithlu as-salah, kutufu kuizunguruka ile nyumba ya Al-Kaaba ni mfano wa swala. Sasa tunapoingia kwenye swala, katika sharti ya kusiswala nini? Kutia udhu. Ukishatia udhu, basi itakuwa ndio sababu ukiswali utakubalika. Na sharti kama tunavyoambiwa siku zote na wanachuoni wa usul fiqh kwamba ni ile kuwa ikikosekana sharti jambo lile limekosekana, na ikipatikana sharti ile jambo lile limepatikana. Kwa kupatikana kule sio lazima kupatikana, kwa kupatikana kile kitu, lakini sio lazima kupatikana. Maana yake kwamba ukitia udhu sio lazima ukaswali, unaweza ukakaa, lakini itapokuja swala na wewe una udhu, basi ujue swala yako imefanyaje, imeswihi. Sharti ya tatu kusi tawafu, satrul aura, kustiri nini? Utupu kisawasawa. Ili inaweza kusema kwa sasa hivi hamna mtu bwana ana utufu wazi, hii kwamba zamani ya jahilia, sasa hivi kwa nini inaelezwa satrul aura? Wale manake ile kuvaa shuka mbili ile, kuvaa zile ihram pia nayo ni shughuli, kwa sababu mara nyingine ndio unaenda mwanzo kuivaa, alafu sasa maumbile ilivyo kwa sisi tumekatazwa kuvaa almukhit walmuhit, hata boxer kule haitakiwi, utakiwi kuvaa nguo yote ya ndani. Kwa hiyo inakuwa zile shuka mbili tu, moja ya juu moja ya chini, ndio zinaitwa hizo ihram. Sasa mara nyingine watu twaona sisi wanatufu na wanajisahau hali ya kuwa yale maumbile yao kwa mazingira ya watu wengi wako uchi, kwa hiyo tawafu yao inakuwa inaharibika. Ukiweza unamzindua, inawezekana una zahma, vutana na huku na kule, usameheka. Lakini ikiwa kwamba unafanya qasdan, Na umeambiwa umefanya ukaidi, basi ujue tawafu yako inabatilika, kwa sababu unavyoambiwa katika swala utupu ni nini? Mabaina surati wa rukba, utupu wa mwanamke ni kati ya kitovu na magoti mawili. Na tawafu Mtume akatuambia juzu min as-sala, sehemu ya swala au ni mfano wa swala. Kwa hiyo lazima mtu ujistiri. Sasa unapokuwa una zile ihram ujitahidi zifanyeje? Zishike. Kila mara unajitahidi kwa sababu ni ibada. Ukiona kidogo umekosa na uzio, unajiangalia vipi, uko sawa? Sawa. Maana saa nyingine kwa njia ya joto na jua lilivyokuwa kali, mwingine hata ana habari, anataka amalize tu akakae. Ndio wale ambao wanaokwenda kutekeleza hija hawajajiandaa kisaikolojia kwamba kuna uzito fulani wa kutekeleza ibada. Wao wanajua kwamba wanataka wapate wepesi wepesi tu. Sasa ingine mtu ana raundi hajiangalii ili akapumzike, ibada itaharibika. Kwa hiyo satrul aura ili tawafu kasala, kwani tawafu ni kama swala. Katika ile hadithi iliyosema Tirmidhi kwamba at-tawafu hawla al-bayt mithlu as-sala, tumekatwambia hivyo, tawafu ile kuizunguka al-Kaaba ni mfano wa swala, ila isipokuwa annakum tatakallamuna fihi, isipokuwa nyinyi mmeruhusiwa kuzungumza tu ndani yake. Sasa Mtume akatuongoza, faman takallama, yeyote atakayezungumza katika hiyo tawafu, fala yatakallamu illa bikhair, asizungumze siku azungumze khairi. Sote hapo pale bwana, game ya jana ilikuwaje bwana? Ah, yule bwana Mayele bwana ikafanya uzembe, siku zote iko vizuri. Ah, haitakiwi namna hiyo. Unazungumza jambo lenye faida. Bwana, ndugu yangu, umekumbuka ile dua, mimi sijabeba kitabu leo, au sijafanya hivi, au pale unataka ufanye nini, hivyo namna hiyo. Usizungumze jambo ambalo la porojo, halina maana, hili haitakiwi. Kwa hiyo fa alaihi man tafa, basi juu yake ile atakayotufu bighairi niyya, kwa mfano akatufu pasina kutia nia tawafu, au tafa wa huwa muhdithun, au ametufu na hali yako yeye hana tahara, au alaihi najasatun, au katika mwili wake, nguo yake, ihramu yake kuna najisi, au tafa wa huwa makshufu al-aura, au ametufu hali ya kuwa na yeye yuko wazi, ule utupu wako umefunuka, hajaufunika, fatawafuhu fasidun, tawafu yake imeharibika, wa alaihi iadatu, hapo tena atahitajika nini? Kurejeza. Sharti ya nne, an yakuna tawafu bilbaiti dakhil masjid walau bauda min albaiti, hiyo maarufu, hakuna nao tawafu siku zote inakuwa inatakiwa iwe ndani ya msikiti na isiwe ndani ya Alkaaba, iwe nje ya Alkaaba. Kama unavyokwenda kule ndio inavyotakiwa namna hiyo. Na ndio maana wale baadhi ya maulama wakawa wanatabu kufanya ile yani ittisai almas'a, kupanua ile sehemu ya kuround, kwamba kuna floor ya kwanza, ya pili, kupanua zile kwa sababu ya wingi na watu, kuleta msongamano, kuondoa ile maafa na athari, basi inalazimika iwe ndani ya nini? Ya Masjidil Haram, iwe ndani ya msikiti, isiwe nje, kama utaenda kuona. Na pia kuna zile Shadrawani na Hijri Ismail, zote zinatakiwa ziwe nini? Ziwe nje, mtu asitufu katika.